Mtazamaji wa WanawakeLive TV, karibu tena katika kipindi chako cha Afya Kwanza, na mtangazaji wako ni Sylvia Senkoro ambaye ni mwelimishaji wa lishe hapa katika taasisi ya Haki za Wanawake. Nafikiri kipindi kilichopita tulienda kuona ni dalili zipi ambazo ukiziona unaweza ukawa na magonjwa yasiyoambukiza. Leo tena kwa kutumia kitabu chetu hichi cha Mtindo Bora wa Maisha na Magonjwa Yasiyoambukiza, tutaenda kuona tips zingine ambazo zitatusaidia kuyaepuka haya magonjwa. Leo tutaenda kuona kipengele kinachosema ulaji unaofaa. Nafikiri wengi tunafahamu kwamba kuna kula chakula, lakini ni wengi hatufahamu ulaji upi ni sahihi kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo leo katika kipindi hiki tutaenda kuona ni vitu gani tuzingatie ili kuhakikisha tunakula sahihi. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kwenye ulaji unaofaa ni kuhakikisha kwamba tunakula vyakula mchanganyiko kutoka katika makundi tofauti tofauti ya vyakula. Vipindi vilivyopita tulienda kuona makundi ya vyakula tofauti tofauti. Sasa leo tunakumbushwa kwamba ili kuhakikisha kwamba unapata mlo sahihi, inatakiwa ule vyakula mchanganyiko kutoka katika makundi tofauti ya vyakula. Na hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata virutubishi vyote inavyopaswa kwenye miili yetu ili kuendeleza shughuli za mwili. Katika kula mlo kamili au kula vyakula mchanganyiko kwa ajili ya kupata virutubisho, tunatakiwa tufahamu pia kwamba virutubisho hivi vinategemeana ili kufyonzwa na mwili. Mfano, ukila vyakula vyenye vitamin kadhaa inategemea na wingi wa mafuta kwenye chakula ambacho unakula. Lakini pia ufyonzaji wa madini chuma, mfano kutoka kwenye mboga za majani, inategemea ulaji wa matunda ni kwa kiasi gani katika huo mlo. Lakini pia vyakula vya protini na mafuta husababisha ufyonzaji wa sukari kupungua mwilini. Hivyo unavokula sukari lakini ukachanganya na vyakula vya protini na mafuta, basi sukari haitafyonzwa kwa wingi, kwa hiyo itapunguza wingi wa sukari katika damu. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ulaji sahihi au kula vyakula mchanganyiko unavyoweza kutegemeana kufyonza virutubisho mbalimbali kwenye miili yetu kwa ajili ya shughuli tofauti za mwili. Kitu kingine cha muhimu, nafikiri tumeongelea vyakula mchanganyiko, lakini labda umesahau makundi haya ya chakula ni yapi. Kwa hiyo nitaenda kukukumbusha kwa kifupi tu, makundi haya ya chakula ni mfano: kundi la kwanza, vyakula vya asili ya nafaka, ndizi za aina zote za kupikwa na za matunda. Katika kundi hili tunapata virutubishi aina ya wanga, na vyakula hivi ni mfano ndizi zenyewe, lakini mizizi mfano viazi, magimbi, mihogo, lakini pia mahindi, mchele. Katika makundi haya ya chakula unapata kirutubishi aina ya wanga. Lakini kundi lingine la chakula ni vyakula vya jamii ya kunde na asili ya wanyama. Katika jamii hii ya chakula tunakutana na virutubishi aina ya protini, na ili upate protini katika makundi haya ya chakula inatakiwa ule vyakula mfano kunde zenyewe, njegere, choroko, maharage, dagaa, nyama zinaweza zikawa za kuku, samaki na vinginevyo. Kundi lingine la chakula ni mboga mboga. Mboga mboga tunazifahamu na tunafahamu kuna mboga mboga mfano figiri, mchicha na kadhalika. Lakini kundi lingine ni matunda. Tunafahamu matunda mbalimbali mfano parachichi, papai, ndizi zenyewe za matunda, kuna apple na kadhalika. Lakini pia kundi lingine la chakula ni mafuta, sukari na asali. Katika mafuta tunafahamu mbegu tofauti tofauti, lakini pia kuna mafuta yanayotokana na asili ya wanyama, lakini pia wenye asali tunaifahamu na sukari tunafahamu. Sukari pia inaweza ikatoka kwenye miwa, tunapata sukari. Kwa hiyo kuna kundi ambalo sio kundi la chakula lakini ni muhimu, ambao ni maji. Maji sio kundi la chakula lakini ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha mwili una balance joto, lakini pia kusafirisha vyakula na virutubishi, Lakini pia kuhakikisha kwamba kusafisha mwili kwa kutoa taka kwa njia ya jasho na mkojo. Kwa hiyo tunaona makundi haya ya chakula yanavyotupatia virutubishi tofauti tofauti kwenye miili yetu na ni kwa namna gani ni muhimu. Basi mpaka kipindi kijacho tutaenda kuona ni mara ngapi tule, kwa sababu ulaji sahihi sio tu kula vyakula mchanganyiko. Kuna mambo mengi na utaendelea kuyaona kupitia kipindi hichi cha Afya Kwanza. Karibu sana.